Hapo unyama hapo. Nasema hapo unyama. Abwinga twanda sisi. Eh. Atumie maiki.
Angechukua hivyo hivyo. Ah, basi. Unajua haitachukua sauti za
Tangasale oye! Tangasale safi! Wakina mama wote mimi niwashukuru sana. Nashukuru sana kwa maombi yenu. Mchakato ulikuwa ni mgumu na ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa maombi yenu tumeshinda kwa kishindo kizito. Wanachama wametuamini kwa sababu kwenye halmashauri hii tuna kata 13, lakini kata yetu ya Kabula ndio iliongoza kwa kukusanya, kwa kupata hela nyingi kutoka serikali kuu.
Ndio. Ndio.
Hakuna kata iliyotufikia. Sisi tuna bilioni 6 pointi kadhaa zilizoingia kwenye miradi ya halmashauri, lakini wenzetu waliogusa kidogo kidogo tu amefika bilioni 3. Kwa sisi tuko zaidi ya kata zote 13. Kwa tunawashukuru. Mimi kule mliko nituma kule, hamkunituma kula kuku wala kushangaa gorofa.
Ndio.
Mlinituma kazi, ndio maana kata yetu imeongoza kwa kupata hela nyingi sana. Na ndio maana hata wapiga kura wakaniamini, wale mliowatuma wameniamini, wamenipa kura za kutosha.
Ndio.
Sasa ninalotaka kuwaambieni safari hii, nataka muwe mashahidi Ntangasale. Tunakwenda kwanza ujenzi wa hosteli kwa shule za sekondari. Hicho ndio kipaumbele namba 1. Nataka mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, wote watalala shuleni. Sitaki mtoto wa sekondari kurudi nyumbani. Na kule watakula kile chakula ambacho wanakula nyumbani. Lenga bikulia masembe amkapembea masembe kwa kuskuru. Lenga bikulia ngati kwa kulia ngati, lakini cha msingi tunataka watoto wasome vizuri. Nataka tushindanishe shule yetu na shule zingine zote zinazosifika nchini. Shule yetu iwe sawa na St. Mary's, iwe na sawa na Rungwe Boys, iwe Songea Boys, tunataka ziwe sawa. Tunataka wale watoto wa matajiri wale wanaokimbiza kutoka nje washinde kuwatoa nje, wabaki hapo. Ndio lengo letu. Kwa ndugu zangu, naomba tuendelee kuombeana. Tarehe 29 ndio tunaenda kumaliza kazi sasa.
Tarehe 29. Leo hatujawa kwenye kampeni. Leo tulikuwa tunachukua fomu, lazima tuwaambie ndugu zetu kwamba fomu tumeibeba, tunayo. Kwa rasmi kampeni itakapoanza yote tutazungumza.